Kwato zako bibi, nenda kwa mume wako.
Mimi najua hamnitaki. Sawa, naenda huko mume wangu.
Mimi sio kama sikutaki, mdogo wangu nakupenda sana, lakini ndio ushaolewa. Sina sheria mimi kusema kwangu uje ukae.
Kwa hiyo mawazo yako ulipokuja huku sisi tukukupokea tukuweke ndani ukae, si ndio? Bila kwenda kwa mumeo ulikotoka. Mume wako mpaka sasa anakutafuta na hakujui uliko. Kwa hiyo sisi tukuweke hapa mpaka muda gani? Tuonekane na sisi wapumbavu kama wewe ulivyokuwa mpumbavu.
Hivi mwanamke, umesahau nini hapa ndani ya nyumba?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kwa maana unafanya kosa, unatambua kabisa mimi nafanya kosa. Kwa hiyo unatambua kuni msamaha, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Mke wangu. Hata dini inasema mwanamume ni kiongozi katika familia. Lakini mimi umenitukanisha.
Na ndio maana nimekuja hapa ili mradi unisamehe.
Kwa hiyo usitoshe umeona usiku saizi na mvua inanyesha ndio muda mzuri kuja mimi msamaha mumeo, si ndio?
Hakika binadamu tumeumbwa kukosea na hakuna binadamu aliyokuwepo mkamilifu, wote tuna mapungufu. Na ndio maana nipo hapa kuomba msamaha kidhati.
Hilo umenihangaisha sana nikutafuta. Naenda kwa mama yako, mimi nasema kama mtoto mdogo kwa ajili yako wewe. Naenda kwa dada yako. Naomba mara Selemani, sio mara Asumani. Kisa wewe. Sawa, mimi nimekuelewa. Nenda ndani.
Asante mume wangu.
Mwenyezi Mungu, nakuomba mjalie mke wangu awe mke bora kama wake wenzangu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa ninakutafuta na uzuri afadhali nilivyokukuta hapa sokoni. Naongea na wewe.
Nakusikiliza.
Kikubwa tu naomba uachane na Farisi wangu.
Farisi wako? Mbona Farisi ni mume wangu wa ndoa, alafu wewe unasemaje ni Farisi wako?
Kwa sababu huyo Farisi mwenyewe bila mimi sidhani kama angekuoa. Wewe Farisi ana mapenzi ya dhati na wewe?
Ndio, mimi na mume wangu hakuna shida yoyote.
Hivyo unanidanganya. Sasa nakwambiaje kuanzia leo hii? Yaani kila kinachoendelea kwa nyumbani kwako vyote vipo hapa. Ushanielewa? Kwa hiyo usinidanganye kwa lolote, kwa chochote. Naomba uachane na Farisi wangu.
Siwezi kuachana naye kwa sababu ni mume wangu wa ndoa. Budi kumpa
Hiyo utajua wewe, mimi sijali. Ila kikubwa tu zingatia nilichokwambia, na ukiendelea nitakukomesha.
Asiyejua maana haina budi hata kumuelewesha.
Hilo utalijua wewe na sio mimi.
Salamu.
Waalaikum salaam.
Karibu.
Asante. Darukia nimemkuta
Hayupo. Ameenda sokoni.
na mzigo wake huu,
Mzigo wa nini?
nguo zake.
Nguo zimefikaje kwako?
Alikuja kwangu siku mbili tatu, kwa hiyo ameziacha, ndo nimemletea.
Hivi mdada. Kwa hiyo ina maana mke wangu mimi siku tatu hayupo, siku nne. Kumbe yupo nyumbani kwako wewe, si ndio? Mimi nahangaika kila sehemu na nitafuta mke wangu, kumbe yupo nyumbani kwako.
Najua ni makosa na ndio maana nikachukua maamuzi ya kumfukuza aondoke nyumbani kwangu.
Nakuomba kitu kisije kurudia tena, sawa?
Sawa shemeji, mimi naenda, ila akirudi mkeo mwambie Mwajuma nilikuja, alafu pia shemeji umsi mkeo awe mcha Mungu.
Karibu nyumbani shehe wangu. Jisikie uhuru sana.
Sawa. Awali ya yote napenda kusema asante kwa ukarimu wako ulionionyesha. Na dhumuni kuu la ugeni huu leo mpaka kufika hapa kwako Sheikh Rashid, nimeagizwa. Na kama unavyojua taratibu za dini yetu ya Uislamu kwamba sehemu yote tunapotaka kuunga udugu basi lazima mshenga awakilishe jambo.
Naam. Sawa.
Na mzigo wako huu mzigo umetoka kwa Bwana Shabani. Na imani Bwana Shabani unamtambua na kumfahamu.
Bwana Shabani namfahamu na ni ndugu yangu wa karibu.
Basi Bwana Shabani ataka unge udugu, azidi kuunga udugu katika familia yako. Alikuwa anaomba kumposa binti yako au kumposa dada yako. Akanituma, natarajia na natumaini majibu yatakuwa mazuri.
Mtume katuhusia tufanye mambo matatu.
Ndio.
Mtu akifa basi afanyiwe haraka kwenda kuzikwa, na mtu akiwa tayari kuoa basi hilo jambo lifanyike.
Sahihi. Na anayesilimu asilimishwe kwa haraka zaidi.
Basi sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Nitakaa na mdogo wangu, nitamuelekeza yote yaliyojiri hapa nyumbani.
Ndio. Ndio. Basi lai yangu Sheikh Rashid, naomba usikawie kunipa majibu. Kutokana na ndugu yangu ana dukuduku.
Ila haina taabu.
Nadhani namfahamu Sheikh Shabani.
Namjua.
Sio kumfahamu ndo mpaka kumjua unamjua. Inaelekea ni ndugu yako alokushiba.
Ila shehe,
Ehe.
huyu bwana ameoa na mke wake kama unavyojua ana shida kubwa. Itakuwaje mdogo wangu akifika katika familia yake
Labda mimi niseme tu kwamba siku
zote?
zote tunaambiwa kabisa kwamba tusihoe nyumba zisizokuwa hazina ilmu. Ukweli ni kwamba Sheikh Shabani alipotea. Alienda kuoa mwanamke ambaye hana ilmu na Mungu, wala hofu na Mungu hakuwa nayo. Ndio maana kuna mitihani yote imetokea. Ila kosa lake kasharijua.
Basi hilo halina shida, limepita. Hilo shehe wangu,
Au ulikuwa na hofu naye? Kama ulikuwa na hofu naye niambie, maana mimi ndo mshenga wake ndugu yako.
hapana, hilo limeshapita. Masala ni umenifungulia njia na umenielekeza, basi hilo limepita. Allah mwenyewe ndo atalinyosha. Kwa hiyo usijali sana shehe wangu, karibu tena nyumbani.
Sawa. Sawa. Na chingine nilikuwa naomba kwa upande wako si wangu Rashid.
Na
Bwana Shabani tayari anaikimbilia ndoa ya pili sasa hivi. Chonde chonde unapokaa na dada yako jitahidi basi kumpa elimu amkubali, kutokana tunajua wanawake wengi sana wanavyoambia masuala ya masna, masuala ya sarasa wanakuwa wazito.
kumpa elimu.
Ila na imani kwa elimu yako uliokuwa nao dada atapata kuelewa.
Hilo halina shida, hilo halina shida, hilo halina shida kubwa sana. Nitakaa naye nyumbani, basi nitamuelezea. Dada, nimekuita hapa, Sheikh Kaula ameleta barua ya posa kutoka kwa ndugu yangu yule Sheikh Shabani, na nachokuhusia dada yangu, ndoa ni jambo la heri ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu.
Lakini kaka, Shabani sana mke wake.
Hilo sio sababu sana, kwani hata Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu mpaka wa nne.
Ngoja kwanza hilo swali mimi nilifikirie.
Hili jambo dadangu ni jambo la heri na lenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe hilo ondoa shaka ndani ya moyo wako kabisa, maana Sheikh Shabani ni mtu mwenye mwongozo wa dini. Kwa hiyo natamani dada yangu nawe upite njia hizo, sitaki upinde.
Kaka, najua unakumbuka vizuri kwa nimekuja hapa kwa ajili ya mapumziko. Je, unavyohisi? Atanielewa kweli kwamba niwe huku nafanya kazi afu huku niwe katika ndoa?
Hilo dada yangu ondoa shaka, maana mtu yoyote mwenye kujitambua na mwenye kujielewa hawezi kukuzuia wewe kufanya kazi zako hata siku moja. Naamini kazi utazifanya, maana hii kazi unaoitumikia ni kazi ya kidini. Kwa hiyo sidhani kabisa kama ataamua kufanyia hivyo.
Basi sawa kaka, nimekuelewa.
Ila narudia tena, naomba kwa nikajifikirie.
Inshallah dada yangu, wewe nenda kafanya mambo mengine. Mimi ngoja nipumzike kidogo hapa.